You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa wenzetu state, kila kitu kinaweza kikawa na fursa, iwe ni kitu kibaya, kitu cha huzuni ama chochote kile, na tumekwisha kuzoea. For instance, ukisikia msanii fulani amefariki, lakini kuna kazi za kimuziki ambazo alikuwa tayari amekwisha kuzitayarisha, zilikuwa zijatoka, basi inatangazwa posthumous album, ni album ambayo inatoka wakati tayari msanii akiwa amekwisha kufariki, na unapaswa pia ufahamu Tory Lanez amehukumiwa wiki hii siku ya Jumanne huko Los Angeles miaka 10 kwenda jela baada ya kukutwa na hatia kwa kosa ambalo alilifanya mwaka 2020 kwa kumpiga risasi na kumjeruhi mguu the female rapper Megan Thee Stallion, na kukutwa na hatia kumiliki silaha kinyume cha sheria, kutekeleza tukio la kumpiga mtu na risasi, na sio hivyo tu, kutembea na a loaded gun ambayo haina usajili. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tory Lanez, baada ya kuhukumiwa miaka hiyo 10, aliomba radhi mashabiki zake, lakini pia kusisitiza kuwa kile ambacho amehukumiwa si cha kweli, kimetengenezwa, lakini kuwatoa hofu na kusema kwamba atarudi akiwa mwenye nguvu na bado anazidi kufight. Post ambayo kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Tory Lanez imeweza kuchukua nafasi kwenye ukurasa wake huu wenye wafuasi milioni 11.8. Ni hii posti, hii ni latest post ambayo msanii huyo ametangaza rasmi matoleo ya mavazi hizi na t-shirt na hoods ambazo zimeandikwa Free Tory, yani kama sehemu ya watu kushinikiza aweze kuachiwa huru. Lakini sasa hii ni njia ya kutengeneza pesa, kwani matoleo haya ya mavazi yanauzwa licha kuwa kuna kama unavyo kwenye picha hizi mbalimbali, asilimia kubwa kuna picha sura yake, lakini ni sehemu ya kusambaza ujumbe kuwa rapa huyo anapaswa kuachiwa kwani ameonewa. Lakini tayari mzigo huu umekwisha kuingizwa sokoni kupitia foreverumbrella.com na mashabiki wameelezwa kwamba wanaweza kujipatia bidhaa hizi pale ambapo watahitaji. And kitu kikubwa ni kuwa reaction ya mashabiki imekuwa ni positive, wengi wakisema kwamba watamsupport kwa kununua matoleo ya mavazi hayo. Lakini sio hivyo tu, wengine wakishangazwa inakuwaje mtu tayari uko behind bars ukiitumikia miaka yako 10 na unapata ujasiri wa matatizo yako kwa sehemu ya kutengeneza fedha kama hivi. So ni tukio jingine la ajabu ambalo limeweza kutokea kwenye ta Young Thug ambaye yuko behind bars. Tuliona aliachia album yake akiwa behind bars, na kama unavyofahamu handles zao za mitandao ya kijamii huwa hawahusiki wao wenyewe, so sometimes management inahusika. So promotion ya album ya Young Thug mwanzo mpaka mwisho ilifanyika kupitia kwenye kurasa zake kama kawaida tu, yani kama hakijatokea chochote, na hiki ndicho ambacho pia Tory Lanez amekuja nacho. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.